Baba Mungu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu, mkononi mwangu ninavyo vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako takatifu ya kukuabudia. Naviweka wakfu mbele zako kwa sababu kazi hii bado inaendelea. Mungu, umesema katika neno lako, wewe uliyeanza kazi njema mioyoni mwetu utaimaliza hata wakati wa kuja kwake Yesu Kristo. Naomba ukavibariki na kuvitakasa kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, hata hatimaye tufike kwamba kazi yako imeisha hapa. Ni katika jina lako Yesu Kristo, Baba, kwako tumeomba na kushukuru. Amen. Jamani, makofi na vigelegele. Ninamwakilisha mwangalizi mkuu wa kanisa la Wabaptisti Tanzania, Mchungaji Arnold Manase Moleli, ambaye alialikwa awepo hapa leo, lakini amepata dharura na ameniomba nifike hapa kwa niaba yake. Nami nalifanya tendo hili katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Na majina yako sahihi niliyoyataja ndiyo yaliyoandikwa hapa. Arnold Manase Moleli, mwangalizi mkuu wa kanisa la Wabaptisti Tanzania. Leo rasmi tarehe 10 mwezi wa 8 2025, jengo hili limezinduliwa rasmi.
Amina.
Ni kwa nini? Kwa sababu Kristo amemfanyia muujiza mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni langoni pa hekalu. Ndugu zangu, neno hili nilete ombi langu kwenu. Mahali hapa pawe mahali pa watu kupona. Wapone roho zao, wapone miili yao, waombewe Yesu Kristo awaponye, washuhudiwe Yesu Kristo waokoe, ili wapate uzima wa milele. Kazi ya jengo hili iwe ndio hiyo. Kama vile Petro na Yohana wakabadilisha maisha ya yule mtu siku ile, kwa sababu mahali pale palitakiwa mtu aende kumwabudu Mungu, wala sio mahali pa kuomba sadaka. Siku hizi kumetokea shida kwenye makanisa mengi, sio Baptisti tu, kwenye makanisa mengi. Na mimi naomba makanisani mengi kunakuwa na vikao vya wazee wa kanisa kumpindua mchungaji, kunakuwa na vikao vya wanakwaya kumfukuza mwenyekiti wao, kunakuwa na vikao vya idara ya kina mama kuwafukuza sio akina nani, kunakuwa na vikao vya wazee wa kanisa labda kwenda kinyume na sheria za nchi yetu. Niombe mahali hapa kuwe na vikao na mafundisho ya kumtangaza Yesu Kristo aliye hai. Hili ndilo ombi langu kwenu. Miujiza, maajabu yatendeke kutoka katika hekalu hili. Na atakayetukuzwa sio mchungaji wenu, atakayetukuzwa sio ninyi, atakayetukuzwa sio mgeni rasmi. Mwacheni mwenye kutukuzwa aliye mbinguni apewe utukufu wake. Kwa wale watakaookolewa kutoka hapa, kwa wale watakaoponywa kutoka hapa, sifa na utukufu apewe Baba yetu aliye mbinguni, wala sio mimi, wala sio Manase. Yuko mwenye kubeba utukufu. Wakamwambia, fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho ndicho tunachokupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, simama uende. Akasimama, akaingia hekaluni, akaingia kwenye ibada. Hapa pawe mahali pa kazi kama hiyo.
Kwa majina naitwa Mchungaji Petro Andrea Kasururu, tokea kanisa la Baptist Tanzania hapa Tarime mjini. Kwa ajili ya maneno ya Baba Askofu aliyoyazungumza siku ya leo, hasa kuhimiza nyumba za ibada kuwa sehemu ambao watu wanahitaji kuponywa kiroho na kimwili, mimi natoa wito katika jamii yetu ya kwamba tunapoelekea katika taifa letu kwenye kipindi cha uchaguzi utakaofanyika mwezi wa 10 mwaka huu, nitumie tu maneno ya Baba Askofu aliyoyazungumza Ya kwamba kanisa liwe sehemu ya suluhisho la matatizo ya kimwili na kiroho, kwa sababu wakati mwingine tumefika mahali tumehusisha na mambo ambayo yanawakatisha watu tamaa, kwa sababu kadri jamii inavyoharibika, inategemea sana wachungaji na maaskofu kuwa msaada, kuwa tiba katika maisha yao. Kwa hiyo tunapoelekea katika uchaguzi, niombe tu makanisa na viongozi wa kanisa wawe sehemu ya suluhisho la amani, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya amani. Tunaitegemea sana iendelee kuwa nchi ya amani, maana imekuwa ni sehemu ya ukombozi wa nchi nyingi za Kiafrika. Na kwa sababu hiyo hatutamani tuingie kwenye dimbwi la machafuko, lakini ni wito wangu kwa maneno aliyosema Baba Askofu ya kwamba kanisa liwe suluhisho na iwe nyumba ambayo watu watapata utatuzi wa maisha yao ya kiroho na kimwili. Na tuendelee kuiombea nchi yetu, tumuombee rais wetu wa nchi, lakini tuombee viongozi wetu wa nchi, mawaziri na watiania wote ambao wako kwenye mlongo wa kutia nia kwa ajili ya uongozi wa nchi hii.
Na mimi kama mgeni rasmi nimekuja, nimejiandaa kwa ajili ya kuungana pamoja na washiriki na waumini wa kanisa hili ili tuweze kuikamilisha kazi hii.
Wito wangu tu niendelee kuwaomba vijana pamoja na wenzetu kutoka makanisani kwamba wakati huu ni wakati mzuri na tuendelee kujitolea kwa ajili ya kazi ya Bwana, kushiriki kwenye matukio kama haya ambayo yanaleta ufanisi na yanaleta mambo mazuri mbele za Bwana. Niwaombe sana tuendelee kujitokeza.
Kwa majina naitwa Mama Mchungaji, Mama Askofu katika kanisa letu la Baptist Tanzania. Mimi kama kiongozi, kama mama, napenda kutoa maneno haya yafuatayo. Sasa mwaka huu tunaenda katika uchaguzi mkuu, lakini pia kama mama ndani ya uongozi napenda kuwaasa wanawapiga kura wote ili waweze kuweza kusimamia mambo kama yafuatayo. Kama mama napenda kutoa maneno kama yafuatayo kwa namna ya kwamba wawe na maneno ambayo watakuwa na maneno ya kujenga wala sio kubomoa, wawe na maneno ya kujenga katika serikali yetu. Tunaye rais wetu ambaye ni mama, lakini kama sisi wa mama ndani ya kanisa na kama ndani ya viongozi tunahitaji kumuunga mkono kama rais wetu na viongozi wake wa serikali. Lakini tunaomba sisi kama viongozi tuwe na maombi ya kuwa na amani katika taifa letu ili lisiwe na cha taifa lenye machafuko. Lakini sisi kama viongozi tunaweza kusimamia mambo haya kuweza kuleta amani, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaweza kushikilia katika amani kwa sababu namna ya maombi. Kwa hiyo tunahitaji kuhamasisha watu wetu wasiwe na watu mambo ya kuleta machafuko.